Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Joshua Mabindo. Tupo katika mkoa wa Pwani, kijiji cha Kwala, kitongoji cha Waya. Hapo unapoona ni kanisani. Tunafanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya kesho kama unavyoona. Tuko hapa tunafanya usafi, tunaweka mazingira sawa kwa ajili ya ibada ya kesho. Unajua kanisa la Matendo ya Mitume walifanya kazi kwa uaminifu, walishirikiana, walifanya kazi kwa moyo mmoja, kwa roho moja kama unavyoona. Hata watoto wamejitoa kuja kufanya usafi hapa. Kwa kweli ni jambo la baraka sana. Watoto wadogo wanafanya usafi. Unajua kazi ya Mungu ni kuwajibika. Kazi ya Mungu ni kufanya kwa vitendo. Hili ndio kanisa la Matendo ya Mitume. Kanisa la Matendo ya Mitume walishirikiana kama unavyoona. Haleluya. Ni baraka sana hata watoto wetu pia tunapoelekeza kwa Mungu. Wafundishe watoto wako wamche Mungu katika njia iliyo ya kweli. Itakuwa ni baraka hata watakapokuwa watu wakubwa, hii njia hawataiacha. Naona watoto wadogo kabisa hapa wanafanya usafi, ni jambo la baraka sana wao. Ubarikiwe sana mtoto mzuri. Mungu akubariki sana, jambo la kibaraka na ni jambo la kumtukuza Mungu kweli kweli. Karibuni sana watu wote kwenye ibada ya kesho. Kesho ni siku ya Jumapili, tuna ibada ya nguvu sana siku ya kesho. Nikombe ambaye ni mdhaifu, ni mgonjwa, unaumwa, nikombe wewe njoo tu kesho. Njoo tu kesho. Kwa wewe ambao unatokea Dar es Salaam, utavuka Mlandizi, utavuka Ruvu Darajani. Ukifika Vigwaza Sheri, basi chukua pikipiki, waambie wakupeleke kanisani Waya. Ukishafika Waya moja kwa moja utafika. Karibuni sana watu wote, watu wote mnakaribishwa, uponyaji upo. Kanisa lipo jirani kabisa. Kwa wale ambao wanaotokea Morogoro, utavuka Chalinze, utashuka Vigwaza Sheri. Ukifika pale chukua bodaboda, waambie wakulete Waya. Ukishafika Waya, kanisa ni moja tu. Kijiji chote kanisa ni moja tu, ni moja tu, ni moja tu. Ukishafika Waya hapa, basi moja kwa moja kanisani umefika. Watoto wazuri, Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema sana. Hili ndio kanisa la Matendo ya Mitume. Mbarikiwe sana watoto wazuri. Watoto wanawajibika, wanafanya kazi ya usafi, ni jambo la baraka sana. Kwa kweli ni furaha kumtumikia Mungu. Unajua kufanya kazi ya Mungu sio kukaa tu. Kazi ya Mungu ni kuwajibika, ni kufanya kazi kama unavyoona watoto wanajitoa, wanafanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya ibada kesho. Karibuni sana watu wote, na Mungu ali hai awabariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Mbarikiwe sana watu wote, karibuni sana katika ibada ya kesho. Amen, amen, amen.